Sawa. Mimi kwa jina naitwa Juma Ngaina Msuya, ni katibu elimu mazingira na malezi, pia ni msimamizi wa makaburi kata ya Pasua na kata ya Bomambuzi. Nilipigiwa simu mnamo saa 12 na dakika 25 nikitaarifiwa kwamba kuna mtu amejinyonga eneo la Mandela uwanjani. Kwa hiyo simu hiyo baada ya kupigiwa niliambiwa kwamba labda huenda mtu huyo namtambua, lakini nilipofika kwamba mtu huyo sikuwa namtambua. Lakini kwa jinsi watu walivyokuwa wanaendelea kuja, wanasema kwamba mtu huyu ni fundi gereji eneo la stendi ya Mboya, na wengine baadhi ya watu wanasema kwamba ni mwanafamilia ambaye wanaifahamu sehemu moja ambayo wanaita kwa kina Hamisi Mpekete. Kwa hiyo ni tukio ambalo katika uwanja wa Mandela, tukio letu la pili ambalo tunalipata katika eneo hili. Wiki mbili zilizoisha tena kuna mtoto ambaye kwamba alijinyonga wa miaka 10 darasa la 4 katika kata ya Bomambuzi. Kwa hiyo ni matukio ambayo kwamba tunaona ni matukio yaliyoshamiri. Lakini ukiangalia umati wa watu na watu waliokusanyika, watu walikuwa wanapiga picha katika sehemu ya marehemu, na ndio akataza kwamba usipige picha, kwamba sio sehemu sahihi ya mtu huyo kupiga picha. Kwa hiyo watu wengi wanasema kwamba marehemu wanamfahamu, lakini waliofika saa 12 asubuhi walikuwa wamfahamu marehemu.
Akagonga nani nyumbani, akagonga nyumbani huyo. Alivyogonga akasema anataka aone wadogo zangu. Bibi akamwambia hivi, usiku huu tena nataka uone watoto wakati wamelala, njoo kesho. Akamwambia sawa. Akaenda tena kwa ndugu yake, sijui kwa ndugu yake akaongea nini.
Mimi kuhusu tukio hili, nimetoka nyumbani asubuhi, nataka niende kwenye majukumu, na baada ya taarifa kuna mtu kajinyonga uwanja wa Mandela. Na kwa sisi vijana wa mtaa wa Majengo Mapya kata ya Pasua, hili sio tukio la kwanza, hili ni takribani tukio la nne. Sawa? Kwa hiyo kwa sisi vijana tunataka tubadilike, tuweze cha kwanza tuwe ni vijana ambao tunamjua Mungu. Pili ni vijana ambao tunajituma, tusipende vijiwe. Cha tatu tuwe ni vijana ambao tunakuwa na ushirikiano kati ya kijana na kijana, ili tuweze ili mambo haya yasiweze kutokea, tutakuwa tuwe tuna umoja.
Sokoni nilisikia taarifa za mtu kwamba amejinyonga. Kwa hiyo nilivyorudi nikasema ngoja nije nishuhudie, aidha labda namfahamu ama simfahamu. Na hili ni tukio kama la tatu linatokea. Sijui ni kwa sababu tunatakiwa tuache makundi makundi ya mavijana, alafu pia tukiona tukio kama hili pia tunatakiwa tutoe taarifa mapema.
Kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, niko eneo la tukio baada ya kupigiwa simu na wasamaria mema kwamba wameona mwili wa binadamu jinsia ya kiume mtu mzima unaonesha kujinyonga. Nimefika hapa, lakini advance team tayari ilishafika, OCCID, OCD na wataalamu wa forensic. Na kimsingi wakati tunafika tumeukuta mwili, ile tawi ambalo lilikuwa limewekewa limeguka mwili huko chini. Kwa hiyo eneo hili ni uwanja wa Mandela, barabara wanasema ni barabara ya Pasua. Na kama wananchi mnavyoona, na mwenye taarifa yoyote inayohusiana na, kwa sababu chanzo tunachunguza, tupeane ushirikiano, kwa sababu taarifa za awali inaonekana huyu bwana jirani tu kutoka hapa kuna ndugu zake. Sasa tunataka tuanze kuchunguza toka jana mienendo yake, na inasemekana na mke, tutafuatilia na ndugu wengine walioshuhudia. Lakini jirani hapa tunaona nyumba hii jirani na hapa tunaona kuna CCTV camera, na tutaona uwezo wa hiyo kamera yake inaishia wapi. Na nyinyi waandishi wa habari, kama mtakuwa na taarifa yote kuhusiana na tukio hili, naomba tushirikiane.